Mchungaji Msigwa bado anaendelea kumnanga kwelikweli Mbowe. Sasa hii leo pia ameweza kucomment na kuweza kuandika haya yafuatayo. Amesema Mwamba, pitia pitia kwenye magrupu ya WhatsApp na comment za tweet yako ya jana uone wenye chama chao wanasemaje. Bila shaka utazingatia ushauri wa familia yako na pia wa baba wa taifa. Alisema ni vizuri sana kuwasikiliza watu wanaoongoza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya mambo ya Msigwa ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake, ambapo ameweza kumsihi kwamba achana na kuweza kugombea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema, Mchungaji Msigwa, naomba radhi kwa yote negative uliokuwazia na kusema juu yako. Now I know. Lakini mwingine anasema, sema kali ya political who those name is Peter Msigwa, wewe ni mtu wa mshahara, huna lolote lile. Yeyote mwenye hela kukuajiri anakuajiri tu. Mwingine sema kwamba nadhani Chadema kwa kila hali inayomhitaji Mbowe au mwenyekiti wetu huyo anapiganiwa na Moli na chao wa CCM. Ni hari sana kwa siku chache zijazo chama kitakuwa na maumivu makubwa, wala kutawalia na kitakimbiwa na huruma zaidi. Mwingine anasema Mwamba ana hali mbaya sana, yote haya kayataka mwenyewe. Baya zaidi washauri wake ni hawa vijana kina Ntobi, kina MM na Boniai, hawa ndo wanazidi kumfanya aonekane kituko kweli kweli. Mwingine sema nyie ndiyo mnafanya Lissu atiliwe mashaka kwamba anatumika. Lissu ana uwezo wa kujipambania, anahitaji upande zaidi nje ya chama cha kwake. Mwingine sema Msigwa hii ndo chawa zaidi yake. Mwingine anasema kwamba wananchi na wana CCM wengi ndo wanamtaka Lissu, hivi ni kwa nini? Lakini kitu kinaumizwa sana hichi. Mwingine sema ila Mwalimu Nyerere alikataza tabia ya kula rushwa kwa kujiuza, akasema tabia kimalaya hiyo. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Mwamba tumheshimu sana, ila tunamuomba isikilize sana familia yake iliyomwambia apumzike.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.